My ear is bleeding. I cannot explain how and why. I think it will stop with time. Naomba
Hapo.
And
Sara. Sara Kuja.
anything. Sorry.
Utafutia baba mwingine asilia nao hapa ndio daktari.
Mimi sina kwamba kumbe imeisha.
Hawa wako hapa. Hawa wako hapa.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Yes, my ears bleeding. It's my ears bleeding, guys. My ear is bleeding. I cannot explain how and why. I think it will stop with time. Naomba
Hapo.
And
Sara. Sara Kuja.
anything. Sorry.
Utafutia baba mwingine asilia nao hapa ndio daktari.
Mimi sina kwamba kumbe imeisha.
Hawa wako hapa. Hawa wako hapa.
Guys, naenda hosi. Acha ni
Kwani hakuna vitu yenye mkono? Kwani hakuna vitu yenye mkono? Kwani hakuna vitu yenye mkono?
Nakwambia ameniharibu roho. Hiyo damu ni mingi. Shit. What? That's a lot of blood. Oh my God, what is happening to him?
Ni kama amepigwa, si ndio?
Amepigwa. Amepigwa hiyo. Anataka kutuonyesha eti ni organs zake zinatoa damu, lakini ni kama amepigwa. Thank you, Velvet. No one is there. Sinaona ako kwa klabu. Na kwa nini hatoki kwa bar, hatoki kwa ako ka local? Huyu ni msee anafata kuhamishwa eko huko. Oi, oi, oi. Ah, kai, kai, kai. Haki Mungu msaidie tu. No, hatuwatchingi movies. We watch movies but we don't watch like this real real. Muone nini Got Matata, hebu nikome wewe. Guy. Na sasa how is he going to get help? Atasaidika aje?
Hata kama alikula pesa ya mtu wa kansa, haki Mungu amsamehe tu haki. Mi nina huruma haki ya dude, sipendi kuona mtu anateseka haki. Thank you Live. Not real. Nyinyi ndio mtu hata anaweza kufa mbele ya macho yenu. Yaani nyinyi kabisa unaona damu alafu uko shamelessly una type not real. Really? Akakufa sahii utakumbuka hiyo comment yako. Just pray for him. Mtakie tu mazuri hata kama amefanya nini. Hebu tusikize my president atupandishe mu.
Mchango wa Zaki
Hebu tusikize hapo.
Mchango wa Zaki Acapella. Tangu juzi na jana nawaeleza mchango ni kwa mjane, but ili huu mchango uende vizuri na watu
Haki ya Mungu, kitu imenisumbua mpaka kwa roho. Mungu wangu.
wajitokeze kwa wingi, kuna jambo moja mnatakiwa kulifanya ambalo litasaidia pande zote mbili kujitokeza kwa pamoja, waweze kuchanga na hii issue iishe. Mchango umekuwa mgumu kwa sababu ya watu kuvurutana. Nilikuwa na ombi moja kwa ndugu zangu Wajaka mliopo hapa Wajaluo. Zaki Acapella, tafadhali pata muda uweze kuongea na bibi ya marehemu nani, eti Zaki Acapella, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah.
Kabisa Leo, thank you for the prayer.
Dr. Osolo, tafadhali chukua nafasi uweze kuongea na bibi ya marehemu ambaye ni bibi ya marehemu Zaki Acapella. Mkishazungumza, hata kama hatakuja kwa kamera, as long as
Hiyo damu ikitoka atakuwa fiti. Hiyo damu ikimwagika hivyo atakuwa sawa. Hiyo damu ni mingi, but sasa the problem is ako wapi? Hata mi hata ningemsaidia, hata ningemlipia hata emergency aingie hata hospitali. Juu siku hizi hata SHA inalipa karibu kila kitu. Imagine angeshughulikiwa.
azungumzishe
Alafu hata wenye ako nao wamjali, wanamuona ako live kuliko hata wakuwa washaita ambulance ama ya gari yote, hata Bolt wampeleke hata emergency hakuna. Usi ata bleed to death, si atakauka kabla amefika hospitali.
watu, aongeleshe watu, apee watu go ahead. Akishapea watu go ahead, hizi vuta ni kuvuta hazitokuwepo za watu kuchanga huku kuchanga huku, na kama amekataa hii kitu itakuwa ni ngumu sana, itachukua muda mrefu sana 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 sana.
Ni Peter Kioi live.
Mnamtesa ndugu yenu, mnamtesa marehemu. Hakuna haja ya kufungua kamera.
Mi haki mmezoea kio, hiyo ni damu na nyinyi haki. Ingekuwa wacha nikwambie, ingekuwa si damu hata singe feel hivyo nimefeel. Hiyo ni damu. Alafu acha niwaambie, kwa nini Solo ni kichwa ngumu hivi? Ni damu haki doli, sijui kwa nini watu wako hivyo. Kwa nini Solo pia ni kichwa ngumu? Mi sijaiona mtu kichwa ngumu kama Solo. Mtu hana huruma na ndugu yake. Manze unajifanyia watu we ni tajiri uko US. Watu wako willing kukusaidia, watu wanataka kuketi chini na wewe hii story iishe. Kwa nini Solo anadharau watu wa TikTok? Amerudi live tena. Haki mi nitajua aje? Nitajua aje what happened to him na niko hapa na nyinyi. Kiburi ya wanaume Wajaluo. Kai mwadhani. Haki Mungu uponye huyo kijana. Give him a second chance to life. Because pia yeye anajua. Unaona hata jana alikuwa it's like he was repenting. Unakumbuka akisema nimeibia, nimeiba, nimeiba, nimeibia kila mtu. Wenye wako na namba yake jamani, hata siwampigie. Oye. Tusikize president.
We mlete
Tusikize prezo.
Kaiasharekodiwa. Hey,
I cannot explain how and why. I think it will stop if I
Kwani kunaendaje Kiki?
Muli ameposti. Wa Peter Kioi amefungua live ana bleed.
Ati
Peter ana bleed kwa masikio.
amefanya nini tena?
Hebu endeni kwa Dolly muone, mi sijui Muli.
Doli zine ni rekodi ama ni nini? Mimi siingia TikTok leo.
Enda si ya Dolly asha post, mi siwezi weka juu ya live yangu itaangushwa.
No, inaitwa aje? Mtu atuandikie hapo chini. Si kuandika itatuletea effect. Ndio twende.
No, kuandika itaweka.
Tabu mtu share na mimi. Mimi sijakuwa TikTok.
Dolly, Dolly type hapa watu waende wakaone. Dolly andika hapa, Dolly ako hapa. Wacha wataipie muingie kwa hiyo account muone.
Amo share. Hebu basi juu utaki kuonesha hizo graphic, tueleze kuna nini inaendelea. Mimi sijaingia TikTok kutoka ile kesi ya nini?
Hakuna, si amefungua live ya like 5 minutes ana bleed tu damu inamwagika.
Kupigwa ama accident.
I'm not sure kama hajasema, yani amefungua live, tunaona tu damu inashuka kushuka kushuka yani mwili damu inamwagika kama maji kwa mfereji.
Na saa hizi nimesikia ukisema sijui nimeibia watu sijui nini na nini, what is that?
Wewe
Hiyo no, umesema sijui amefungua live akasema nimeibia mtu sijui nini, I don't know.
no, alikuwa anasema jana kwa interview yake na Boscan,
Eh,
alisema vile ameibia watu wengi sana TikTok.
eh.
Anaomba tu watu wamsamehe, akaomba Boscan msamaha.
That huyu jamaa na go through a lot but sijui Kiki addiction nafikiri ya watu walipeleka mbio, si laumu mtu but I know na especially kwanza kama uko Kenya, kama kuna support system nzuri, siwezi mchekelea kijana,
Me too, Muli, I can't.
siwezi. Na I really wanted to talk to that guy, nimwambie jikaze kabisa, hata ukianguka rudi tena, hata ukirelapse enda. People have relapsed 100 times, start again, start to again. Mwisho iko hii journey haikuwagi rahisi Kiki. Me I know the journey haikuwagi rahisi. Mi hata ungeniambia singekuambia ati sijui nitawahi wacha pombe, nitawahi kaa ati ikiwa sober, nitawahi amka hivi nikiwa sitetemeki. Na add all this, unaona hizi vitu za S nilikuwa nazo, yeah, nilikuwa nazo.
Muli, Muli, we Raf, hebu give me one second. Sikiliza, huyu kijana tatizo lake wala sio hata pombe, watu tunakunywa tunalewa, ila shida yake ni yule kijana aliyekuwa amevunjikaga kichwa yule. Unakumbuka alikula hela yake, alafu mama yake akaenda akatukana sana. Yaani yeye huyu nani anatakiwa aende akaombe msamaha kwa yule kijana. Hiyo kitu itamuhaunt mpaka mwisho wake. Yule kaka alikuwa amevunjikaga sijui kichwa sijui nini, alafu akachangiwa, alafu yeye akala pesa. Hiyo ndo itakayomaliza huyu kijana. Hakuna kitu kingine kinachomkula Kioi kama huyo kijana. Watu tunakaaga hapa tunamwangalia tu, unajua kama sisi wazee wa TikTok tuko hapa miaka na miaka, tuko tunamwangalia, alafu Kioi akaja na kiburi wakati yule kijana anaumwa na kansa, sijui ilikuwa kansa ya kichwa, sijui aliangukiwa sijui na nini, sijui ilikuwa ajali ya kichwa gani kama unakumbuka enzi hizo Rafu, sijui alipata ajali ya kitu gani, alafu unajua akachangiwa kupitia huyu Kioi. Kioi akala ile pesa. Yule kaka alikuwa analia, alikuwa hospitali, alikuwa mpaka Nairobi, sijui alikuwa hospitali gani. Kioi akatukana. Acha niboe. Haya, kitakachomfanya huyu kaka apone ni kwenda tu kuomba msamaha, kaombe watu waliomkosea msamaha yake ya Mungu. Hakuna kitu kingine, wala sio pombe. Pombe haiui mtu, pombe haiui, laana zinaua. Aliachiwa laana na watu wengi sana.
Tatizo lake ni laana, aliachiwa laana na watu wengi sana kwa sababu alivyokula hela za wenyewe. Kwa heri.
Lale basi hivyo umetoka. Ushashuka. Ushamaliza.
Nashamaliza.
Ushamaliza.
Nishamaliza nashuka.
Ushamaliza. Ah, shuka ba ukalale na ukojoe ulale kabisa.
Aka nilale wapi? Nimlalie nani wewe?
Sawa sawa.
Afu rafu mimi sio Diana wewe.
Dadangu, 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 naomba tu, naomba, naomba, nakuomba, sitaki kupigana.
Tutachambana hapa wewe, mi si Diana. We aka koma.
Kiki, Kiki,
Ndo nimeamka hapa.
Nakuomba,
Kiki,
Usinione hivi hivi, kwa heri.
nakuomba ukojoe ulale.
Kwa heri. Kwa heri
Okari,
Kiki,
mwaya.
Haya, nakuomba tu,
Lakini kusema kweli nilikuwa tunaongea tu nilivyokuwa nafikiria.
mwenye unakojoa enda ukojoe.
Mimi ninachofikiria kusema kweli Raf,
Kiki,
yes,
nadhani kweli kioo kinachomsumbua ni ile laana yule kaka yule
nini imefanyika na Peter?
enda
alikulaga ile hela yule
hebu mpigie, ana bleed
ukojoe ulale,
kaka wa kichwa yule.
Okari, ana bleed
Ati
enda ukojoe ulale mama,
kwa mapua, damu mapua inatoka
Muli, si
urudi kwa
damu.
unyamaze.
usingizi. Rudi,
Kiki, nini
Muli, ngoja Okari ampigie.
rudi, rudi ulale.
imefanyika?
Okari mpigie simu sahi sahi, ana bleed.
Nimempigia mara mingi ashiki simu.
Pigie.
Ako wapi? Tuende tukamuone.
Mi nimeambiwa tu sahi, nilikuwa kwa live yangu. Nini imefanyika?
Hakuna mtu anajua.
Okari anasemekana tumeambiwa saizi na Kiki kuna video hapo amefungua live, anakuwa anatoka damu za masikio sijui wapi na wapi na wapi, dakika kama 5 hivi.
Ehe.
Sasa hakuna mtu anajua kwa wapi, ndio tunataka kuangalia kwa wapi. Kama mko na namba zake mtafute, kama mnajua maeneo alipo mtafute. Hapa si pale wakati wa
Last time hakuwa na simu Muli, alikuwa anatumia simu ya rafiki yake
Na sasa unadhani kweli akuna huyo rafiki yake?
sasa, na ameingia live,
yake. Okay, wacha niendelee kumtafuta basi eh?
Anaishi wapi? Aendelee kutafuta,
Okari, hebu mtafute tafute, hata kama ni hospitali ameenda, tujue mtu ataenda kumnini huko, sababu it's bad, ana bleed, damu inatoka kama maji kwa mfereji.
mtafuta tafuta.
Unajua ki lose volume basically atakufa. Hiyo ni true story.
Haya, twende mtafute basi, badala ya hizi story nyingi.
Uki
Haya, enda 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 mtafute sasa.
Basi Okari, changamka, nenda nenda.
sasa nimtafute wapi? Amniambie kwa location gani?
Changamka, changamka, changamka,
Nini natafuta?
Ujui kwake wewe Okari, ujui kwake, tafuta hata Queen, tafuta hata huyo Queen, ni Queen ama ni Queen nani?
story nyingi, mnapenda story kweli. Changamka, usije nini, usije ukawa umeingia hapa, watu wanataka kuokoa maisha, mtu anatuambia sijui kuna laana akaombe msamaha.
Mumtafute.
Si apone kwanza ndio aende akaombe msamaha, akifa ataombe msamaha saka.
Okay, Muli, what I want, please understand. Amebleed akiwa town gani where like you cannot just run in Nairobi.
Ako Mlolongo.
Sasa utaanza wapi?
Okari, Okari, Okari
Mamangu ako
Eh,
nisikize,
Mlolongo, ako hapo
eh.
Okari nisikize.
Mlolongo mwanangu.
Tafuta kama uko na namba ya Queen yule ndo sijui ndo girlfriend.
Queen Air hana anything to do with Peter Kioi.
Hebu mtafute yeye anaweza kukuwa connection, anaweza kuwa nayo.
Eh?
Tafuta wale makaribu wake, wanaweza kuwa na nini access to yeye haraka haraka.
Sasa Queen Air anaingilia wapi? Do you even understand what you are saying?
Wewe hujanielewa, nimesema anaweza ku
Ya basi enda kamtafute nawe mama, washa gari mafuta uende Mlolongo mamangu na kuomba. Stori nyingi za nini bwana? Ati location iko wapi? Tunajuaje sisi? Ah, hapa mwanangu hapa balaa tupu. Mwingine mtu ana bleed damu amekuja kutuambia vile sijui alikula pesa za laana. Hii dunia kuna pesa za laana bwana. Ah, wewe wajua ndo wewe
Kate, yes, nilikuwa nasema Kate.
watu wana bleed huko wanaenda kufa, wewe unakuja kuniambia "Ah, kijana laana sijui kana hospitali gani ile. Sijui kaingia wapi kapigwa msumari sijui kaingia matigari yale kama msamaha. Mtu ana bleed huko Tanzania, si Kenya. Kenya twala mpaka za maiti haswa. Watu waambia nini bwana? Twafukua mpaka makaburi sisi. Tutachukua hiyo masanduku tutauza. Hata za laana wewe, na tuko tayari. Huko kwenu ndo kuna mambo. Mtu akiwa ame nini tu ni mambo ya kawaida yale. Sisi tuona nini bwana. Ndio tufikie hapa tulipo, afikiri tumefanya madhambi mangapi wewe? Wanawake wangapi hapa wametoa mimba wakatoa watoto makafara. Wewe koma bwana. Huko ada koma msamara. Msamara Tanzania si hapa. Kenya twala kabisa mwanangu. Saa hizi watu washindania mchango wa mkufi wewe. Ndio ujua tuna maana si wa Kenya. Tuna laana gani sisi? Tumuokoe mwenzetu bwana. Tuacheni urongo bwana za Tanzania hizo baba. Hapa hazifanyiki. Hapa Kenya. Twazila. Pesa za laana. Pesa za laana.
Nakwambia kuna pesa ya laana hapa. Rongo bwana. Ndio maana mko nyuma Tanzania. Hasira kweli kweli sisi.
Guys, nilikuwa nasema Kate, not Queen A. Munisamee, nilikuwa nasema Kate, sorry.
Oh, Kate, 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 Kate.
Yeah, Kate. Kate ndo nilikuwa nasema, obvious anajua.
Ah, huyu anakuja na zake bwana. Zile za laana bwana. Ama kazi tunaofanya unajua ndio waanze hizo makazi walio watu wangapi? Watu tolewa mpaka moyo chembe chembe cha damu mwanangu ndio kazi ifunguliwe. Wanafikiri nini? Makafara ngapi watu wamefanyiwa ndio hizo makampuni kubwa kubwa zifunguliwe watu wamepesa laana wewe. Tanzania huko kwenu bwana.
Habari zenu?
Nzuri admin ya mambo.
Poa sana. Habari yako Ones?
Mimi niko fiti, uko aje?
Niko poa. Juzi Kioi was on my life na alinipea hii namba nikaongea na yeye. Hii yenye nimeandika hapo.
Haya.
Yenye nimeandika hapo chini, there is a comment. Maybe mnaweza mpata hapo kwa hiyo namba.
Haya, piga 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 kiki, peta kiki, haya piga.
Leta nipige, andika nipige na Miriam. Ama uniambie 07.
Juu imekuwa filtered.
0740 57 86 03.
03.
Nirudie?
Ah, ngoja nishaweka, wacha nipige.
Aya.
Subscriber cannot be reached.
Amezima simu.
Samahani, mteja wa nambari uliyopiga hapa.
Oh my goodness. Amezima simu.
Ah, aya, poleni basi. Ah, kwaherini.
Haya, kwa heri.
Haya, endelea kumtafuta basi. Tutamtafuta mpaka tumpate.
Inaweza kuwa na ya Kate. Huyo Kate ndo angetafutwa pia.
Kate ndio angetafutwa kulikuwa vizuri.
Yule Kate Mwende yule. Yule Kate Mwende yule.
Mwende. Eh.
Nani ako na namba ya Kate Mwende hapa?
Mwamsheni jamani.
Nani ako na namba ya Kate hapa tumpigie? We, mpaka kichwa imeanza kuuma. Kai. Muli umesema hakuna laana.
Namna gani wewe na kiki?
Unitumie inbox, nisiweke hapa namba. Misabi wewe unikome na inbox wewe.
Hiyo nyumba weka namba hapa.
Miwe siendi inbox.
Hiyo
Ah, ukuje inbox kudu.
siweke namba hapa uko nini?
Siniletee hata nyinyi. Simuweke hapa nikuje inbox kufanya nini eh?
Kiki. Weke namba hapa kwani sio tunataka kuokoa watu Kiki.
Mm.
Hiyo nyumba umekaa ni yako. Sinakodisha. Wewe unajua mwenyewe alipiga watu misumari watu wangapi kwa kichwa ndio akajenga hiyo nyumba.
Lakini Muli, mbona achana na Mtanzania wetu wewe Muli.
Sarana. Sarana sarana.
Sasa nyumba yangu imefanya nini jamani? Karibu.
Nasema nakuuliza tu swali. Wewe unajua ilijengwa vipi hiyo nyumba?
Mm.
Na si unaishi hapo ndani.
Ui, Muli yaki.
Ah, pendi urongo bwana.
Najua we Muli umekuja hapa TikTok wakati sisi tulikuwa makonki wa TikTok na kina Kioi.
Ah, ah, ah.
Yaani ukisikia kina Apei ndo sisi.
Alafu
Tulikuwa hapa na kina Kioi kipindi hicho, ndo Kioi ndo anavuma hapo, ndo kina Mwiti. Ukisikia wale magifta wakubwa wakubwa nilifikisha mpaka huko sijui level 24 enzi hizo. We umeingia hapa TikTok juzi kati, tunamjua Kioi, ndio maana nakwambia hivi, anakimbizwa na laana eti unasema hamna laana. Huyu ni kalaana kanamkimbiza, na asipoomba msamaha tapunya.
ah, hiyo itasaidia kivipi?
Alafu mimi sio Diana Rose, tutapelekana leo. Wewe si unajua kupeleka watu, sasa ngoja ukutane na mdomo. Mdomo ndio huu, na mimi siko Kenya, niko Denmark. Umesikia? Niko alafu sio Sudo, cheki picha huko eh?
Uko Copenhagen. Uko Copenhagen. Uko Copenhagen.
Naishi Aalborg nikae Copenhagen, kwani mimi ni nani? Nani nimekaribia hapa sasa hivi Copenhagen mavi
Ah, basi una laana. Shikamo, shikamo, shikamo.
Raf, Raf Muli, nikwambie Kioi kinachompeleka ni laana peke yake, akaombe msamaha, shamaliza tu hivyo, kila kitu kitamwendea sawa.
Shikamo, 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 shikamo. Shikamo. Ulipokwenda, ngoja twende polepole.
Ehe, nilivyokuja ehe,
Ulipokwenda kuzikwa makaburi ndio upate mzungu. Si ni laana hiyo tunashakuuliza.
aka sijazikwa mwenzako, kwanza sina hata mzungu, cha kwanza na cha pili, fanya nani, fanya research.
Na mkongo.
Sina mzungu, niko peke yangu na watoto wangu. Cha kwanza na cha pili, sijaolewa, sina mume.
Umeolewa? Hawa watoto
Niko kwangu na watoto wangu, we na pesa yangu.
walikuja.
Mi nilishasema hivi, nilijileta hapa, nilijileta, sijazaliwa kwenye shida Muli.
Wanalia basi hawa watoto wanalia. Wanalia watoto basi. Wanalia nawe. Wanalia nawe.
Unajua Muli, sio kila mtu anaitwa Ulaya na wazungu eh. Wewe unakuta una mdomo Muli, tutapeleka eh.
Mm? Eh.
Hebu Kiki, tusipoteze story, ngoja nimwachie Muli, lakini nikisikia kwamba unasema hakuna uchawi, kalogwa huyu akaombe msamaha yule kijana aliyepasukaga kichwa yule, akamwombe msamaha mama yake.
Haya mambo yote ambayo umetuletea, haya mambo yote umetuletea yatatusaidia nini? Eh, tuachie. Yatasaidia na nini? Hakuna, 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 hakuna. Hakuna aombi. Ataomba mwenyewe. Wamjua kwao, wamjua kwao.
Alikufa yule kijana wa wenyewe, yule mama alilia, unajua yule mama alilia sana Kiki.
Wamjua kwao. Inatusaidia vipi?
Lazima hiyo laana ingemfuata huyu kijana.
Yalilia?
Alafu unajua Kioi akasemaje? I don't give a shit.
Ulikuwepo? Ulikuwepo?
Hiyo kitu iliniuma.
Ulikuweko? Ulikuwepo? Ulikuwepo?
Nilikuwepo, alikuwa anafanya live, nilikuwa hapa hapa. Wewe ulikuwa bado hujaingia huku, wewe umeingia huku siku hizi unatapatapa kila platform, unadhani kwamba tunakusikiliza, lakini I love you.
Sasa atatusaidia vipi na mtu ambaye ndo nakwambia wewe hata sikujui.
Unajua ninachokupendea ni nini?
Haya, wewe julikana nani?
You are very
Julikana nani?
We moderator, wewe tuko hapa kutafuta usaidizi kwa mwenzetu, umekuja kutuambia kuna laana.
Sasa sisi tunasaidia mtu ambaye yu hapa guys. Imagine tutafuta usaidizi tuletea mambo ya kitambo.
Hebu tusaidie Peter Kioi kwanza apate hospitali.
Ah, no. Eh, hizo laana wewe kamwombe wewe msamaha huko.
Eh, kwanza apate matibabu alafu tutakuja kwa laana baadaye. What the hell?
Shukisha. Eh, baadaye kabisa akishapona. Hmm?
Wewe ndio ulimlaani ama nyinyi ndio mnalaani watu alafu mnasema watu wako na laana kwingine.
Akishapona kabisa. Wewe ndio ulimlaani.
Nyinyi ndio mnawalaani.
Umesharoga kijana wenyewe hapo. Haya mwanza kuja kuleta. Kija kizungumza ukweli mwanza kusema nini?
Mtu anamwaga damu ni kama maji inatoka kwa mfereji.
Mwanza kusema oh Mungu. Damu utatafuta mtu tuokoe family kwanza.
Uko hapo unatuelezea laana kuliko tupange vile atapata usaidizi.
Hmm?
That's so wrong bana.
Laana gani uliona?
Hizo wewe yape.
Laana gani uliona hapa Kiki wewe? Hii dunia iko na laana ya pesa. Peter Kiondo alikuwa daktari. Nikuulize, Peter Kiondo alikuwa daktari? Peter Kiondo toa watu wai hospitali.
Nakwambia Okari, kumbe Okari unaweza kumbuka ni moderator. Okari ndiye amemdrop.
Hebu nikuulizaje Kiki, hata kama mimi unaharibu chai. Hiyo chai ya huyu mama ni necessary kweli wakati mtu ana saizi mnasema ana bleed? Ni necessary guys?
Hapana, very unnecessary.
Yeah. Najua nishaharibia chai mko nataka kusikia chai lakini si saa hizi.
Hatuwezi kujua laana za watu.
Na hizo story huwa ni za kila siku.
Yeah.
Kila wakati Peter akiwa mahali alifanya hivi, alifanya hivi, alifanya hivi, ana laana. Watu wameibia watu mamilioni ya pesa hapa hawapati laana. Wanajenga mpaka masupermarket mwanangu. Just because mtu ameninio, mtu saizi mtu ameanguka chini ndio mnaanza kusema mambo ya laana. Ah, wacha bwana.
Na wewe ni nani ujua wakati leo? Tungekuwa tunajua siku zenye tunaweza laaniwa hatuwezi ishi.
Hatuwezi ishi bwana.
Yeah.
Peter si malaika wa kutoa watu why guys. Yote wachangani propaganda guys.
Mute. Mute wewe, mute, mute, mute nimepata zo.
Okay, sawa.
Mute. Ooh, PND nice. Thank you, Black Current.
But agreement tuandikiane memorandum of understanding mimi na wewe.
Eti?
Si tuheshimiane, tuheshimiane pale kwa magifters.
Si tuheshimiane.
Eh, tuheshimiane, kuna haja gani?
Uko na kina nani? Wewe si baba pekee.
Mi PND, PND.
PND umekuja kumnyemelea hapa.
No, nasema PND si ni mtu wangu na lazima basi umchukue amchukue. Thank you baby.
Hey, eti babe,
Eh, si tuheshimiane.
mimi nakuogopa.
Ah, si tuheshimiane. Si tuheshimiane.
Unaona huyu ni my God of the week. PND, hebu toka uingie waone you are the God of the week. PND toka uingie wakuone mama. Toka uingie. Ngoja uone vile PND.
Aya, Peter Kioi semekana, Peter Kioi semekana na laana.
Muli utaona kitu kule.
Kama hii si laana ni nini? Huyu anaibia gifta mchana.
Ona hiyo jina inakuja aje? Muli angalie hiyo gift iko kwa jina. Umeona God of the week. Toka tena PND ukuje. Muli aone.
Ni gani hiyo? Nimetoka gani hiyo?
Tuangalie God of the week gift supu.
Ndo gani hiyo?
Atanipata.
Hebu muone
Inakuja kama
Eh, gani
muone hiyo
sijui nini, hiyo ndo
hiyo?
jina yake vile
gani hiyo?
Inakuja kama sungura bwana.
itakuja supu. Angalieni.
Kama sungura.
Look at the name. Aingia. PND kwani ameenda akiendanga?
Ndio gani hiyo?
Gani gani?
Kiki, hiyo ndio gani hiyo mpaka
Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo.
Ona
anaingia hivi?
Oh, ndio hiyo.
ona Muli.
Nimeona.
Yeah, God of the week.
Pia ni basi acha nikublock kwa WhatsApp basi.
Unaniblokia nini? Sababu niko na guard of the week. Huh?
No, PND basi. Wacha basi tu nini tunashindania mtu basi.
Thank you, Carmel. Wivu itakuua Mungu.
Thank you.
Wacha tusikize president.
Na sasa na wivu gani mimi na umeiba PND kwangu wewe?
Oh my God. Hebu tusikize president.
President gani? Ngoja tumeshapata by the way, tukiendelea na nini na tukiendelea na hiyo chai tunaweza mnaweza tafuta vile mtapata watu kadha kadhaa, watu tafutie picha pale Mlolongo kuna watu wengi, kuna Kamambo, kuna sijui nani, kuna nani hapo, wako wengi.
Unafollow
Kumtafuta Mlolongo yote ni gumu unless mtu kama Kate mwenye anajua kibisi wake.
Ni hospitali. Kiki na kunywa Vimto kwa taarifa zako.
Hiyo ni nini? Energy drink.
Ile soda ya Kenya ilikuwa inaitwa Vimto, inatoka Vimto fruit ni flavored. Ile Vimto ya Kenya nawe.
Oh.
Ubai kuna sukari nyingi. Tuwe nalo basi.
Today is the last day. So guys, Sere, pasa kujua
Ah, yani Marcos, unahitaji president wetu wa mazuzu na sisi ndio president wetu. Unataka kusema sisi ni mazuzu?
jitokeze tu. Ya, sasa mtafanya aje? Mwendeni mkafollow anaitwa Sere. Tap hand in the air. Haya. Before niende sana, mule
Hata ulilikata president amesema of course I fucked up. Who never fucked up hands in the air. Hebu niweni mikono.
How was it? Anakaa aje? Endeni mfollow semeji yenu pia aanze kuingia live. Awapee mosene. Eh? Mwandikeni hapo, semeji yenu aliandikwa. How was it?
Ujaona moto.
Eh? Semeji yenu aliandikwa, mkaona video zake hapa. Unaona macho yake kama ni komo. Group of school, Kizungu I talk.
Wewe.
Wewe unakuja kunicharaza na ulioa advance. Mtananyonga pale anakuja uwe uli semeji yenu aliandikwa hapa hata kama ametoroka. Semeji yenu aliandikwa hapa. Umemwona kwa aje? How was it? She's very beautiful, si ndio?
Very pretty.
Beautiful, full of shit.
Kabisa.
Wewe umekuja kunicharaza hapa na wako walikuwa na nyonga. Ako na udwazi. Alikuwa na nyonga mpaka kuja kusalimia mnyongi. Hai.
Hiyo ni kolo.
Huyo ni Liz. Liz alikuwa na nyonga manzi anakuja anasalimia mnyonge anamwevia.
Hiyo Liz.
Oh my God.
Hakuna kunicharaza. Hakuna mahali perfect. Eh?
Lakini I was Liz waving to the mnyongi.
Anyway,
It was very funny.
thanks so much, ladies and gentlemen.
Gentlemen. Woo.
Hello.
And the wife is pretty, yeah.
Thanks so much, ladies and gentlemen. Sijui, I don't know where to start.
Na anajua kuchagua huyo demu wake. Ah, ni mrembo. Ah, ni mrembo.
Ni msupuu, yeah. Na msomi. Good morning, Mickey Mouse.
Sijui nianze na wapi.
Usimuibe lakini.
Wajua na imagine kiki, hebu mute kidogo. Ni rekodi ama kwa live. Na imagine Malisafi sasa hivi anatengeza watoto sielewe lugha. Eh? Anaambia bibi let me anamwambia fungua bunge to address the nation hapa ndani. Lakini wewe Malisafi pia kale kama mtu nikajanja guys, niliwaambia kutoka kitambo, nikajanja. Ni ile pia yeye anajua alifanya blunder. Kwa sababu angeambia wangeenda bi, kwa nini afichaga ule bibi na nilimo na kio mrembo?
Ama ni bibi ndio watakagi hizo.
Hapana, walifanya vizuri kutokuja live.
Hiyo no, wanasema hiyo, lakini si watu walimuona kwa mazishi kule nyumbani.
We. Hakuenda.
Ati kuna namba za watu wengi wewe. Kuna namba za watu wengi alikuwa kwa mazishi, tuliambiwa na King Master wewe. King Master alituambia alikuwa huko kwa mazishi ya sister yake.
Oh, au watu wakina bibi ndio hawakuenda, lakini yeye alienda.
Muli hakuenda.
Eh, yeah, alienda. Hmm?
Ye alienda, bibi hakuenda.
Alienda nawe, sikiza
Bibi alienda, lakini watu wa kwao hawakuenda.
bibi alienda. Eh, bibi alienda lakini watu wa Kondo hawakuenda. Si King Master alikuwa huko.
King Master alikuwa. Hebu tuendelee na recording.
Tapuru. Tap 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 tap. Ehe.
Kuna part imenipita.
Kima ni safi mbeleza.
Kuna part imenipita akisema the podium is okay.
Huko. Ya endeni kwa follow ajitokeze tu. Ya na ukirudi najua hata wewe una raise the nation podium. Kwa sababu tunaelekea, ndoa sio rahisi. Najua wewe utakuja kuniaddress, anafika mahali yeye asimame kwa podium. Kwa sababu Msuku anakuja, hujua kwa anapenda social media. Amechoka. Na ninaendelea hivi, ananisimamia kwa podium akiniaddress hapa. Cause we vile kunaenda.
Mimi ningekuwa ni udem ndio drama ikuwe kubwa, angemsukuma mali safi alafu address the nation hapo kwa podium.
Haki ya Mungu eh.
Haki ingekuwa smart.
Akuje podium tu
Ingekuwa poa, amwambie no, akuja hapo ambie umemaliza eh. Toka hapo. Na sifungue akaunti yangu.
akikuja
Hapo hapo weka kamera hivyo hivyo naye address the nation. Yaani ingebamba. Unakumbuka ule bibi wa Kibaki akiitwa Lucy?
sana.
Mnakumbuka ule bibi alikuwa anaitwa wa Lucy Kibaki? Mnamkumbukaga?
Mhm. Yes.
Unajua alikuwa anasukumaga kwa Kibaki ambaye washa.
Kiki, tumeongea naye hata kwa video.
Kwa
Wow, ehe.
Ako Mlolongo, anasema ni mtu alimkata na sijui na chupa. Kuna Mombasa Road, kuna branch ya Aga Khan. Nimemwambia enda hapo, nitamlipia Uber. But ako na wasichana kwa background wanamwambia ati sasa atakufa aje, ako sawa. So mi nimemwambia aende, so amesema anaenda.
unaona vile hiyo damu inatoka wewe Okari. Simharakishe haki basi please.
Kiki, wacha nikupi yenye nimepiga sahii. Kiki, nakwanga na namba yako WhatsApp kweli?
Ah, mimi siko WhatsApp.
Umepigia na video. Umepigia na video kali.
Eh, tumeongea na Fido kabisa. Shida Mlolongo kuna malaya, wanamwambia you are fine, you are fine.
Na umeona damu ikitoka. Ah, achana mambo ya malaya ni kawaida nayo, ni kawaida, ni kawaida. Nakuulizaje umeona damu ikitoka?
Kiki, hebu niandikie WhatsApp iko kwa trouser yote kabisa kwa jeans.
Oh.
Unajua hiyo damu ilikuwa inatoka kama maji.
Okay, Kiki niandikie kwa WhatsApp nikutumie basi hiyo nini namba.
Oh, ashizi kuona nini?
Ama wacha nikupatie.
Hata ya nini hiyo namba? Bora ushaongea naye, wachana nayo Okari. Wachana na hiyo namba.
Eh, si wewe fuatilia vile ataenda hosi
Wewe fuatilia tu, mimi
We,
kwanza.
wachana na mimi.
Okari, wewe ndio uko kwa ground, all you need to do ni kufuatilia.
Na si ni hapo hapo by the way. Huyu anakaa hebu ngoja niulize swali.
Unajua Kiki, pia mimi saizi niko kwa relationship, vitu
Sio kara
Okari, focus, achana na Kiki.
zingine siwezi jiinvolve sana.
Ah, huyo naye.
Relationship tena.
Nani Okari, focus.
Hebu ngoja niulize, acha nige nani.
Thank you,
Okay,
Okari.
Okari.
mnataka aje? Unajua, ngoja niwaeleze.
Aya, wacha nikwambie.
Mi nimeongea na ye Kiki, why can I send you uone nimeongea na ye kama 4 minutes.
No, I'm okay. I believe you. You don't need to save me.
Hiyo unaona hiyo namba inaishia
Wewe uko na shida ya kufocus.
I'm okay. I believe you, Okari.
03. Kiki,
Huwezi saidia mtu ama unamaanisha nini?
Uko na kwani wewe
wewe kwanza
Okari, wachana na mambo ya WhatsApp,
Okari.
uliniambia ati niende niongee na Queen A, nikakuuliza Queen A anatokea
uko sawa.
We Okari, focus, achana na mambo ya kuinea hapa.
wapi?
Ish. Kwani wewe unasikilia aje?
Nani Kiki, unaona hiyo namba inaishia 03.
Eh? Mm.
Uko nayo?
Ah,
Okari, na wewe wachana na manamba. Ni nini nasumbua manamba?
Aya, Okari. Aya, wacha niongee na Okari.
nini?
Wacha niongee na Okari.
Okari ni asubuhi umekunywa.
Ngoja bravo, ngoja bravo. Aya, Okari, Kitu ya muhimu ni kama Peter ako sawa na aende OC because
Nimemwambia where to go. Kuna Aga Khan branch iko Mombasa Road, nika branch kadogo. Nimemwambia enda hapo kwanza afanyiwe first aid, alafu from there maybe watampeleka the main Aga Khan.
Okay.
Oh, malaya kona wao Mlolongo wanamwambia ati, oh, it's not a big thing.
Sasa ndio nakwambiaje, umepiga na video wewe ukaona situation kwa je, na mwenyewe akiongea anasema aje?
Thank you.
Mi sioni kama atakuwa sawa guys.
Ui.
Lakini hata Okari.
Ameshikiliwa ama ako wapi?
You know when you are bleeding, let me tell you Ralph, I'm a medic, you know that.
Ongea story ya nini
Nani?
Ukibleed unaonanga uko tu sawa, but the
Peter.
Okari, acha kuwa daktari kwa saizi.
moment the level itakuwa below 7.5 ishuke to 6, una collapse.
Okari, tunangojea.
Haya. So kuavoid hiyo kitu yote unanifunza mimi ambaye najua udaktari ya uganga ama witch doctor haita nimekia sense. Wewe ile kitu unanifanyia kitu wewe saizi fuatilia Peter hapo alipo aende hospitali saizi.
Mi nimemwambia achukue Uber,
Exactly.
Hata kama unatuma mtu wa
Ah.
ameniambia how do I get.
nduthi
Larfu nyamaza, mi ndio niko na story. Nimemwambia chukua Uber from where you are mpaka Aga Khan branch ya Mombasa Road. Ukishafika
atachukua Uber na nini? Si umuonde Uber wewe.
Wa.
Ako location gani? Tutume watu wa pikipiki.
Kiki, nimeenda mimi.
Ako location gani ndio achukue tujue.
Ende umsaidie, acha kutuambia vile atakufa.
Basi ujibu, kwa nini unakasirika?
Tujibu.
Nisema ana bleed so much, ameniambia ame bleed so much, ameniambia hana means of transport.
Sasa unakuja hapa na bibi za Abunwasi. Hii time
Sasa unamwambia achukue Uber na nini?
Nikamwambia
yote yenye unakaa hapa kutuambia vile atakufa sijui nini, ungekuwa unasaidiana.
Ngoja bravo bravo bravo.
of course atakufa, mtu akibleed too much si anakufa, kwani is that a
Woi.
Aya, unataka akufe ama?
secret?
Aya, fanya hivi.
Oh, mumeniwekelea sasa ati nataka kufa.
Amekwambia ako wapi?
Kiki,
Aya, ako wapi? Ako wapi?
Mlolongo bado mlidanganya ati amechukuliwa na ambulance, hajachukuliwa na ambulance, ako kwa bar.
We, kuna Mkisii hapa chini akuja huku juu aelezea Okari kitu tunasema.
Bravo, don't ever, ever
Okari,
No, no, Okari, we be serious na wewe unafanya jokes.
underestimate my intelligence, you stupid fucking piece of shit.
No, I don't give a fuck at this point, Nick, I'm telling you the truth and the reality of
jamani, katikati ya nini?
Okay, let Bravo do the work then.
the reason, bro.
Okari,
I don't care. I'm just telling you the act and the reasons what you have to do, whatever is supposed to be done.
Hapa issue ni tusaidie Peter, hakuna mambo
So mi
Thank you.
mengi Okari,
sijamsaidia Kiki, nimesema achukue
Yeah, bravo hata wewe pia wewe.
tumuelewe.
Uber aende hospitali.
Sasa atachukua Uber aje?
Sasa atachukua Uber na nini? Si umchukulie tu Okari, kwani kumchukulia Bolt
Ndo nashangaa.
Sasa from which position na wanipatii position?
See, that's what you should have asked him. Ask him uko wapi exactly, mimi nichukue hii Bolt.
Kiki, kuna kitu hujanielewa.
Oh my God.
Okay.
Akijaribu kunipatia location hao wasichana wanachukua simu, so ninafaa ni guess position yenye yuko.
Ah, basi wanataka akufe, wacha akufe basi.
Yeah.
So mi ninafaa nifanye aje guys? Mi ninamwona kwa Mlolongo amebleed the whole trouser, jeans trouser iko in blood.
Haya, tupatie namba. Nipatie namba. Nipatie namba. Andikia namba nitapigia direct mimi.
Eh, wacha nikupatie.
Sahi sahi. Aya, niandikieni guys. Niandikieni hapo chini nampigia na Boss Revolution. Ngoja niandike. Acha kuchukua kalamu. Ngoja kidogo kuchukua kalamu juu natumia simu moja.
Juu sasa Ralph, where, ninaorder Uber
Hawa watu wako na namba zao. Raf, chukua namba.
You did your best.
from where?
It's okay, Okari, pia Raf namba.
No, you did your best. It's okay. Ngoja nichukue kalamu hapa hata sina
Pia Muli namba ya ni Muli ukimpata I can book the Bolt.
Eh, ngoja niko na ubani niko na hii simu nilikuwa nataka kuwekea, nilikuwa simu moja, hiyo simu nyingine
Yeah, peana namba.
Yeah.
ilipotea, hiyo simu nyingine sijui ilienda wapi. Ngoja niandike kwa kalamu hapa. Very easy. Uko wapi? Hiyo tu peke yake. Ah, soma namba Okari.
Iko hapo chini.
Sijui kusoma mamangu, mimi sionagi usiku mamangu.
Kiki mwe explain hiyo namba.
Kiki soma namba. Hata Kiki aone. We, Raf uko ready 07
4 0740, si ndio?
40 57 86 03
57 8 0 3.
3.
So ni 740 ni 47 ni 740 578603.
And just to confirm 0740. Thank you.
Haya, wacha nimpigie dakika moja na The Boys Revolution.
Eh,
Sawa. Okay.
Hauna simu ingine na wewe upige tukisikia.
Sina simu ingine, simu ingine sijui ni nini.
Wewe leta namba mi nipige tukisikia.
Haya, tunataka upige ukisikia ya. Acha niweke Bosch Revolution.
Kiki chukua namba 07.
40 hiyo ya 03 mwisho.
Yeah, hiyo. No, no, Z, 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 Z. Ya 03, no 43.
Subscriber cannot be reached.
Kumani.
Ishakuwa mteja.
Huyu anasema Peter anapenda attention. Unajua umemuona huyu Anyango.
Kiki may have tried what I can. Nimeongea na yeye, I have evidence. Nikamwambia enda Aga Khan, ukifika I will pay for the Uber. Nikamuuliza uko wapi, niko Wadea, akasema hao wasichana wakachukua simu. So what am I supposed to do, Kiki?
Ah, yeah.
Kiki, Kiki, nimepiga na Bosch Revolution, wale watu wanajua hiyo, inasema sorry, inasema sorry. The mobile subscriber cannot be reached.
Yeah.
Eh, hapatikani lakini Okari anampata.
Juu nimepiga last Okari unapata okay.
Okari,
Ah, si mi nilimpata. I called him before, it was the same. Yeye ndiye alinipigia mwenyewe back.
Samahani, mteja wa namba.
Oh, okay.
Kiki, yeye ndiye alinipigia back
Ni sawa basi Okari, we have tried our best.
na alinipigia na WhatsApp.
Hayo, umejaribu Okari, you've tried your best. Sasa tunafanya aje kama
Alinipigia na WhatsApp, Kiki.
Oh, na WhatsApp. So Bosch Revolution is speaking na WhatsApp.
Yes.
Bosch Revolution is speaking na WhatsApp, guys. Yangu. You can't.
Okay, Kiki, can you try on WhatsApp please?
Let me try.
Okay.
Oh, by the way nikisave hiyo namba yake sinaweza mpigia na WhatsApp.
Exactly.
Kiki hakunipigia direct, alinipigia na WhatsApp.
Let me try.
Na yeye ndiye alinipigia back after I meet my missed calls.
Ningesema pia Kate atafutwe.
Wewe Dennis, nyamaza kabisa. Ulikuwa unawekelea Queen A kwa nini?
Alikuwa anakwambia hivi.
Nilikuwa nimesahau wewe Okari, usinianzie wewe.
Aliconfuse, tulia.
Umesikia? Nilikuwa nimesahau.
Confused, alikuja kazi.
Umesikia Okari?
Alikuwa amesahau na msamehe.
Niliconfuse, nilicorrect. Wewe usinilete mabangi zako wewe Okari.
Usiwahi ni abuse hapa wewe. Hapa niko safe ground.
Hello.
Jisho.
Ta.
Nyamazeni.
Hello.
Mwambie kila Mungu.
Muulize kama tujaongea.
Mtu umeongea na Okari?
Atumeongea na Okari, ameniambia niende Soha.
Na sasa uko wapi nikuchukulie Bolt ikuchukue ikupeleke hospitali?
Niko
Eh?
Mlolongo.
Mlolongo wapi?
Niko hapa Continental.
Hebu ni text hiyo jina.
Continental.
Continental Hotel.
Continental.
Nikupinie wapi?
Hello, eh?
Unaenda location wapi?
Nimeambiwa ni Okari no harm.
Aga Khan, Aga Khan Hospital, Mombasa Road.
No harm. Aga Khan.
Na agakosa, lakini niulize, unajua, hello, nikuulize, haina haja ya Okari sana kwa sababu Okari, ngoja nikwambie, Okari nimempitisha through a lot.
Eh.
Sasa saa hii mimi nilikuwa because niko na doo kidogo, haina haja hata ulipe hii, na ngojea gari yako hapa akuje. Nimeambiwa tu ni show, ni chupa ndio nimelengwa nayo. Mistake ilikuwa nini kwa club, nimelengwa nayo kwa masikio ikaingia ndani.
Shit. Na umetulia una bleed hiyo damu yote tumeona kwa live.
Sasa si nangojea hata nimeambiwa niende nijitibu, niko na 2000 inaweza kunitibu.
Hebu kwanza fika kuacha kudini, hebu kwanza fika hospitali ufanyiwe first aid. Alafu nani driver wa Uber atakupata aje na wewe uko hapo mali uko Kioi? Asini.
Wacha kwenda mbali. Kuna hospitali iko hapa karibu, naweza enda kushonwa. Nimeambiwa ni kushonwa kidogo na shonwa.
Hapana, we enda hospitali yenye tunataka uende.
Sawa,
Aina hospitali tu hiyo iko hapo karibu kwanza Kiki apewe first aid ajulikane nini.
Iko wapi hiyo yenye iko karibu inaitwa nini?
Kuna hospitali
Haya, wacha Kiki, wacha niongee naye. Kiki, wacha niongee naye. Peter Kioi.
Hebu ongea na Muli.
Kioi.
Yes.
Kase ambo Education aye ni bale ni three way, ni three way call.
Anafanya mko live. Hello.
Ni kwati semba uthi sibitali oyu pauka lipo alafu tu momba tu
Peter si Mkamba nani? Umesahau.
Ah, idiot.
Mute wewe Okari.
Huyu nana haribu.
Mute bwana. Peter Peter nombigwa.
Muli.
Ini nombigwa.
Yes, yada.
Nikwia ati osa nini uthi sibitali oyu tutabie location ila wiyo upinamba utwa sibitali ndukututi kindu cha uthaukia no kwatia ndakamela inaonekana pa yumite ni mbingi muno no kwatia.
Lakini Muli iwe.
Eh.
Oyue nina ngili
Itukwipia. Aye kana ngiri isu ciaku ekana na isu, ekana isu nitukwipia nini tukwipia nini tukwipia Uber oyu tunengele location tupinie Bolt ba oyu utwawe sibitali wambosiwa kana maundu angi ona.
Sawa. Okay, ekani pino yu.
Eh, haya andikia Kiki, andikia Kiki ba usona Uber ba immediately.
Pino yu.
Ni sawa kase.
Sawa, ndi ningo pino yo.
Eh, oyu okay, sawa. Ni sawa, sawa kase, sawa kase.
Oyu oyu.
Okay, sawa kase.
For you or you, please, Peter, please, please.
Okay. Okay, sawa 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 sawa. Sawa sawa Peter. Okay, sawa.
Oh my God.
Hiyo kale niambia nini?
We,
Peter Mugamba. Wewe ndo unamjua kunishinda.
imagine.
Wewe ndo unamjua kumshinda wewe. Nani alikwambia Peter
Tunasema simu ni three way call.
Alafu mtu uko kwa shinda bado umezima.
Kwa hapa, huyu ni masifa kweli kweli.
But Kiki, si mimi nimejaribu.
Umejaribu
Ni
Hapana, stop talking
sweetheart.
nini mnani blame kila saa?
sometimes.
Si mimi nimejaribu nikampata.
Thank you Okari. Okari asante. Wachaneni na Okari.
Ni sawa, but pia yeye punguze kiherehere bwana.
Ah, wachaneni na Okari. Wacha hiyo story ishe tusidisi. We should not Na yeye ndiye hata ako karibu Okari ndiye ataamka kumuone mahali anaingia.
Eh, aweje akipin akipin achukue Uber. Ya, ni sawa, ni sawa, ni sawa, ni sawa, ni sawa. Akipin location tumchukule Uber apeleke OC guys. Wajua mtu mlevi akibleed anaonaga mambo iko sawa. Kwanza tutaongelea hizo vitu zingine tofauti. Baadaye akishatibiwa tutamcharaza, tutafanya everything.
Near live location.
Yes.
How do I use it now? Peter ya Mungu ni ya nini live location anatuma?
Si hapo mali huko. Sasa hiyo ndio utashiana ile hiyo Uber mali utachukua hivyo ndio tunafanyaga.
Ngoja. Sijui kunini na nini. Kupin na ile ingine.
Na si utumie huo karo afanye hiyo kitu.
Nitamfanyia tu.
Okay, na watu wanyamaze.
Peter,
Sawa. Eh.
uko Continental, hiyo Continental Hotel?
Eh, ni Continental.
Uko ndani?
Iko kwa highway.
Haya. Sawa, acha niingie Bolt mbio. Oh my God. Sasa hizi ni gani haki? Na huyu shetani amelenga mwingine chupa ya kichwa why? Ah, Continental Momba, nini Mlolongo? Mlolongo.
Leo nakaa emoji kwa nini?
Haki, hebu niache na wewe. Uli, sasa hizi ni gani?
Aya, endelea kupinda wewe.
Naisha.
Endelea kupinda hiyo, endelea kupinda.
Nimweke Aga Khan ya wapi? Mombasa Road.
Huyu Karo sajibu.
Yeah, Aga Khan branch iko on Mombasa Road. Mtu wa Uber ataelewa.
Mtu wa Uber
Iko kwa petrol station fulani, sijui kama ni Soham ama ni Total, nimesahau.
Driving someone else. Edit rider. Ehe, niweke nitoe Sara, niweke Peter Kioi. 07 40, mnipe ile namba, lakini namba hata ingii tena driver. Hey, wacha tu.
No, ni location tu atapata hapo.
Apige kwa WhatsApp.
Apige WhatsApp huyu driver.
Yaani hamtaki kujua. 40 mniandikie hapo ni copy. 578 45 78 603.
Yes. 403.
Wa? Bolt yenyewe ni 750.
Ni sawa. Si umepewa magari mbili.
Ati nimepewa
Umepewa magari mbili hiyo tao.
Tumsaidie guys, tunaweza fikiria ni jokes alafu baadaye we regret.
No, hatujoke jamani. Why not life care? Sasa mbona hamkusema kuna hosi zingine na nyinyi? Aende RFH Aga Khan wafanye even simple surgeries. Heu, mniambie haraka kabla niite Aga Khan, niite wapi? Ni edit tumpeleke wapi?
Aga Khan ndio wakipata it's complicated watamtuma kwa main Aga Khan.
Waende yes, kwa main branch, yes.
Yes.
Confirm.
Anaenda kuangaliwa kwanza, Kiki anaenda kuangaliwa kama ni hapa nje ni kushonwa haraka haraka, kama sivyo, kama ni ndani ndio blanda.
KDR, KDR, ngoja nimpigie ndio apande hiyo gari tukisikia.
So mbaya ni Peter alikuwa alifanya Masai, sasa atakuwa na maila basi ya kusulu kama Masai cha ukweli.
Aki shinda yake ni kutoka online. We, driver amefika na Peter, si ufungue simu.
Hello. Amefika.
Gari ni
Na kuambia driver amefika, angalia KDR.
Asha, ni gari gani?
KDR, fungua simu ndio akupigie. Unajua umezima simu kwa calls. Kwa nini umezima simu? Peter? Eh, Shalom. Peter Kioi. Network would not connect.
Alafu Kiki, ngoja kwambie kitu, ukipatia mtu ile Uber, sijui kama Kenya zinaonyeshaga hivi, zinaonyeshaga driver na namba na gari ni na gani, kama ni Toyota, kama ni Camry, kama ni Jeep, kama ni
Kabisa hata hapa the same thing.
ya ilifanya hivyo.
Inaonyesha kabisa ni make gani na gani.
Hivyo kila mahali Muli inaonyesha number plate na ni namba ni nani yaitwa nani.
So ungemwambia ya picha amekuuliza ni gari gani.
No, nishamscreenshotia nimemtumia.
Okay, sawa.
Nishamtumia screenshot.
Atungojeni guys. Haya, sawa.
Eh, ndio hiyo nini?
Mungu akubariki.
White that diatisu mira diatisu diat
Daitsu, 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 daitsu. Daitsu, daitsu.
Yeah.
Ndio imefika.
Ui, mtaniua leo. Ui, ametoka.
Yesu inakuwaga umemtumia
Kwani ametuzimia simu?
umetumia lori, maana daitsu ni malori na ni we?
Si lori. Ui, ametoka online. Kuisha sisi. Ui, ametoka kwa wifi. Na sasa how will we communicate? Oh my God. He, haikuwa ni 3K ni pesa mingi, si heri consultation 3K na atibiwe vizuri.
Na jana BK amemchangia. I hope atanunua simu.
Usikie hata pesa haikutumwa kwake direct.
Amesema kwa thao mbili ameniambia kikaba.
Wewe Deno, keep quiet.
Guy.
No, it's okay.
Yaani hata Jedeno hajani aki Okari. Hey. Pigia mtu wa Uber.
Na sio kara kwa sio kara ka hapo sukuma wiki ama si ni karibu na Mlolongo.
Eh,
Sio anakaa hapo sukuma wiki huyu ama kuleta kwa ajabu wa Okari anakaa.
Okari anakaa wapi?
Ninunulie data guys.
Niko Westlands guys, niko Westlands.
Oh.
Ametoka kwa wifi. Nitumie data tuone kama itaingia.
Oh, mimi nitumie data.
Wah, niongea na driver. Oh, okay.
Mwambie utapata jamaa kuna jinsi ya blue hivi na hivi na hivi kulingana vile umemuona. Ako hapo ako Continental hapo, yeah.
Driver's arrived. Let me call him.
Yeah. Mwambie uko hapo.
Contact driver.
Alikuwa amevaa aje Okaro?
Kwani siwezi contact driver?
Okari, sorry.
Jeans ya blue full of blood.
Oh, jinsi ya blue na shati.
Alikuwa ameonyesha jeans peke yake.
Na wewe kama umekuwa nini, utarudi Germany tena?
See, I'm in my country. Is there a problem?
No.
Okay, good. Thank you.
Hiyo ina come back.
Unaje gani?
Hello?
Sasa umepata huyo jamaa?
Poa.
Umempata ako wapi?
Yako kwa gari.
Haki naweza ongea na yeye. Simu yake iko mteja.
Unataka kuongea na yeye?
Eh.
Yes.
Peter.
Yes.
Oh, hauna data?
Ni data ni una try kunini kureconnect. Unajua si eti kwamba ni data, ni simu ndo ninashinda nikiomba. Inanisumbua akili. Sasa nimechukua tu simu ya beshte yangu, ameniambia niende nayo hosi, alafu nikimaliza nimrudishie. But I think it's not too, ni vile tu iliguza, I think iliguza kwa mshipa ikatoa damu mingi. Lakini haiko that.
Nje ama ndani?
We hebu fika kwanza, hebu fika hospitali. Nakuuliza tutakupata aje driver akishuka juu huna simu?
Ni before nifike nitakuwa nishaweka line yangu on.
Haya, weka line na data.
Okay, sawa.
Data nitakuwa nayo.
Okay.
Okay.
Yeah.
Okay, sawa Peter. Haya, sawa sawa sawa. Haya, sawa.
Ongea na Muli.
Haya, sawa Peter. Hello, kase wapi kasi hospitali utukunie, sawa.
Ni sawa.
We are much concerned kwanza.
Okay. Thank you so much. God bless.
Sawa sawa Peter, sawa tupamwe hii.
Okay.
Okay, sawa sawa, okay, sawa sawa.
Driver.
Hii kitabu. Okay.
Yeah.
Okay. Okay, ni hivyo.
Haya, mfikishe poa, tutakulipa sisi.
Ah, wewe ndo utalipa.
Eh, nitakulipa mimi. Nipandishe tapas wafanye nini? Eti na kiki huku unapandisha tapas. Umefika kunikomad.
Ari unikome.
Achana nao, achana nao, achana nao.
Nipandishe tapas wafanye nini?
Nilikuwa hata naongea hapa na boss wao Karu unikome.
So guys, ile update iko hapa, ile update iko hapa ni kwamba Peter amepigwa na chupa, chupa imepata kwa bahati mbaya kulingana na vile yuko na kweli kwa na bleed vibaya na wafadhili wazuri tu wameweza
Nitamwambia nitamlipa. Niache kumwambia nitamlipa wewe umlipe.
Achana nao na ni comment section ama wewe na gari na gari comment section wachana na wao nawe.
Wewe umlipe. Sasa ni nini wananiambia wao?
Sasa Peter amechukuliwa nini? Amechukuliwa Uber na Kiki guys. Na naenda OC. Akitoka hapo atatu update. Stories za sijui pesa laana alikula ni baadaye akishapona. Sawa? So akifika pale atatuambia. Yes, hiyo peke yake tu. Tupige story nyingine.
Ah, tusikize president.
Yes.
Anyway.
Kiki ita block huyu Dennis.
So guys,
Ah, usijaribu kuniblokia Deno, pia ni moderator, mtauana. Vita zako mimi usiniletee. Ala,
Mgizi nazo ajisikia amefika.
muone pekeni.
Mimi kisikia ajisikia amefika kama anasikia amefika vile Okaro amefika kule kwa Bigi. Ana block kila mtu ule Okaro bwana. No.
Ni nini Okari? Kwani leo unanyesha?
Sana niandikia vitu mbaya.
Anyeshaji na Sasa huyu ananyeshaje na nini na ni man man? Eh.
Si ni brother man bwana.
Kwani ah.
Si ni kasee kasee huyu.
Good morning Nina.
Si ni kasee kasee ama
Eh?
huwezi ambia Okari ananyonyesha na Okari ako na nini? Ako na mjulus.
Haki ya Mungu si kukati. Wacha nikwambie Luchamor. Leo ni kama watu wananitrigger bure. Imagine mtu ananiambia na Kiki, acha hata nisirudie please, sitaki kujam. Hebu tuendelee.
Tena.
But Kiki, si pia wewe ni protect.
Nikuprotect wapi? Wewe utaini protect lini?
Sio ni mwanaume utandikane na Deno. Sio ni mwanaume ukuja ngumi vile ulikuja ngumi kwa mob justice. Sio unajifanya mwanaume, si mpigane.
Eh,
Ai, protection protection angoa.
na mimi utaniprotect lini?
Eh. Naona shinaga huko Misri.
I don't want to dwell on my sitaki kupea opportunity people to come to advise me what I think this, because it will circulate things. It will bring private things. Siwezi insult mama mtoto wangu mimi na sitawahi kuinsult.
Onyx, mimi sijawahi kublock. Unajua mwenye unakoseanga na kublock.
She's the best woman, hata kama hakuna some perfect, hata, no one is perfect. Hakuna siku I will come here kuminsult ama kutoa uchi yake ama kufanyia nini.
Ah, sasa hizi ni vita gani?
Because she was the best woman.
Sitaki ujinga mimi.
Pia mtu akona mistakes zake mbili tatu, na lakini shida ni hatukupata opportunity ya kusolve issue zetu. But for sure you are the best woman, smart woman, and you gonna go far. That's what I can say. Yeah, she's the
Thank you so so much darling. Asante kwa kunifurahisha. Okari usinishukishie Deno. Unajua Okari anashuku Deno ni boyfriend yangu. He, sijui kama ako na wivu. Thank you so so much Nina, ubarikiwe.
Okari nikome, nikome.
Thank you Nina.
Best. According to women, your dates is the best. Kama kwenda pia it's okay. I have no problem. Naoga tu narudi soko. Si ndio? Ukiambia we can solve the issue, can play open nini for dialogue. Pia it's okay, but I don't want third party.
Thank you Rita.
So pia it's okay. So that's what I can say for now. Ya pili, I want to talk issue of Zach Apela.
I will.
And I want to talk without fear. Tap the screen kidogo. I don't know where to start, but I will start it. So mimi ni msema kweli.
Ooh, thank you Luchamor. Thank you.
I want to tell TikTokers. TikTok inaweza bomoa the whole world within 2 minutes. TikTok imeharibu chenye umejenga for years with 5 minutes.
Thank you Empress.
Ujinga, stupidity.
Ndio unajua.
I can't say this one without favor or fear.
Thank you Mitoto.
TikTok inaweza bomoa chenye umejenga na years of years. So guys, let us be careful. Kwa event ya Queen Mom, it was nice. Nilijienjoy, sijaijienjoy hivyo. First of all, kama kuna mahali nilikwaza mtu, nilimisbehave. I'm ready, nimeweza enda kwa event mingi sana na sijai misbehave. There must be a reason why nili misbehave like that. I find myself into that situation. So that's what that it is. And what I can say, of course I fucked up.
Who never fucked up any day here? Who's never fucked up any day here? No hands.
Mikono juu.
No hands.
Hakuna mkono.
Still no hands.
We Kiki narudi sawa.
Ni sawa, bravo. Haya.
Mimi kwangu hapa I have a bungalow house by the way. Sija hamjuangi. Hii nyumba yangu leo ni kubwa aje, hapa ni juu hakuna watu. It's full of shit. Guys, nyumba ni kubwa mpaka Onjiri akilia unasikia. Mimi silisikiagi Onjiri akilia kila siku nisikia kwa hii nyumba.
Onjiri ni nini?
Mpaka zile vitu nafanya trrrr, unasikia.
Okay.
Pasoka karibu na simu.
Haya.
Haya. Shika.
Sawa.
Hello.
Okay. Haya, wacha ni prompt. Aki uone daktari.
Sawa, sahi.
Haya. Si hakuna line.
Eh,
Hakuna line.
Hakuna?
Laini hapo hospitali unashughulikiwa kwanza.
Private ni private, unaka malines wewe.
Okay. Nairobi ziko muli. Nairobi hata private unangoja.
Okay.
We, nimeona pesa. Nilikuwa hata siangalia hata simu. Nimetumiwa pesa ya kwanza. Hey, Muli wewe, Muli wewe, unataka kunipia my big big sister. PND, thank you darling. Peter Kioi amelipiwa bill for your information. Msianze tena kufikiri eti ni mboka. Hakuna mboka, hakuna mtu anaitisha mchango.
Hata tuko tunajua hapa guys, tuletewa tu, alikuwa na play tukasema ni nini, ako wapi, tukamtafuta. Katafutwa tu. Haya, endelea endelea Kiki. Ukipata bill pale tuambie.
Mad. Totally mad, sijai kuwa mad mpaka hiyo. And you know very well. You are my only friend tunashare now issue. A lot of people friends zangu ni watu na TikTok.
No, Muli bado hajatuma yake.
TikTok huwezi aminika mtu. Where do you want
Hatujapewa, hebu mute, hatujapewa bill wewe.
Si TikTok.
Ukipewa bill ukipewa bill Kiki, si ndio tuna nini? Natuma yangu aje?
Eh.
So when we are solving let us solve these two
Sio hatujapewa bill yao.
Ah, we si mute neke kioru.
people.
Sasa tunasema mule hajatuma bill aje, mimi si fix wewe. Hai.
Haya huku aje. Tutauana mimi na wewe, usijali. Ngoja tusikie kitu Peter anasema nini.
Haya.
Yes.
Yes,
Ana prompt anasema uweke pin.
nimeweka pin. Haijaenda? Mwambia prompt round two.
Jenda.
Kata kata ndio prompt tena nimeweka.
Okay.
Sijui mbona ime cancel.
Iko prompt ni kufanya nini? Ni ku request.
Eh, ni ku request inakata directly to your M-Pesa that.
Ku request to M-Pesa eh. Si kuenda ile long way.
Oh, okay.
Eh, ndio hiyo. We, hii ni gani? Tuone kama itaenda. Yes, done. Aga Khan University Hospital. Eh.
To know the right way to go. People fall, people wanamuka, kufall na kuamuka. And you know where, but kama ni ngumu pia it's okay. Guys, kuna huyu sister yangu anaitwa Cindy Reborn.
Me too, akile kubleed si mchezo.
Thank you.
Ulijaribu hii kitu work.
Aki simtap.
Umejaribu sana sana. Cindy, thank you so much.
Oi.
And I got your back. No matter what you are doing, I got your back. I got you. Guys, now I become understand Cindy.
Got you. Malisafi itakuwa I got you, I got you, I got you. See, I got you, I got you. Gosh. Yeah.
Achana na president wewe. What do you know? Na una hata podium. Ah.
Whatever you are doing, Cindy is a very smart guy.
Na mjue bendera bado ziko nusu sababu ya za kapela. Tu bendera bado tuko huko chini.
Smart lady. I can't realize whatever can bring you money, do it. When I start TikTok, watu wananiambia TikTok ni ya wanawake. I keep pushing, pushing mpaka nimefika mahali nimefika. So Cindy, thank you so much.
Kate, nimeona Kate wapita. Kate. Kate, siuende ukaone Peter hospitali yake.
Mpandishe hapa nimuongeleshe.
Sijui kama amesikia. Kate, unanisikia? Amejoin.
Mpandishe. Kiatilisa bayo ulupita kioni wa ni wa muno. Dakika mbingi. Ambata pandu katatoete ngulu please. Lisa ana request, ameniambia ana request. Kiki nimekula kamchele hapa.
Na wewe Muli si unakula sana na unoni.
Sasa unatakaje na sikunywi pombe, unataka nifanyeje?
Ningekuwa na mwili kama yako.
Ha? Kiki unajua vile narukarukaga wewe.
Ningekuwa na mwili kama yako. Kate, si request. Kate ako wapi? Sijaona request yake. Eh.
Anatuma, anatuma.
Okay, let's wait basi.
Na Masa watu tulipata tulikuwa nao kwa club when I was running mad. Na Masha tulikuwa na mesh, walinifuata kwa gari bali niko 'cause they ona mambo yaendi poa, waliona kama nitaenda maybe nichome, maybe nilete private issues hapa kwa hii app.
Thank you, JJ.
Those you call me, thank you so much. I will just try my best as a man of the house to try to fix my issue.
Wow, that's nice.
Ikishindikana ni pia kuoga na kurudi soko, huwezi lazimisha. But the question we have to ask ourselves, what about the young girl? The young girl ndiye msana ameanza tu kutembea tu na vitu. What about her? By the time tunapigana, what about her? Kwa sahii najua mtoto wangu sahii apendi kukaa na watu, apendi. I think hajazolea mmoja mimi yeye akaa hakuna haoni vitu mingi. So apendi. So where mali yuko najua analia. Kama amekaa kwa watu au ameenda, I don't know. Sijamuuliza mali yuko. Mimi ameniambia, by the way, Cyril, umefanya mapoa sana, nimekupigia simu ukapokea, nikakuuliza kifunguo iko wapi, ukaniambia ninunue hiyo tanki hapo chini, nimeweka hapo chini. That is good. Pia kuniambia kindly pick up workers calls, I'm not around. Alitext kitu saa 8. Pick up workers calls, I'm not around. It's good to communicate pia. Si lazima kuachana na matusi matusi. Unaelewa? So guys, I'll just try. Poleni kama mahali nilikosa. Poleni, mimi ni mtu wenu and everyone fucked up. I will try to fix where kama itakuwa fixed. So now for now, today is the last day. So guys, Sere, basa kujua, jitokeze tu.
Good morning, Mary.
Ya, sasa utafanya aje? Mwendeni mkamfollow, anaitwa Sheryl huko. Ya, endeni mkamfollow, ajitokeze tu. Ya, na ukirudi najua hata wewe una raise the nation podium. Kwa mahali tunaelekea, hey, no sio rahisi. Hey, najua wewe utakuja kuniaddress, atafika mahali yeye asimame kwa podium. Kwa sababu Msuku anakuja, unajua hakuwa anapenda social media.
Nimeona sasa ametoka kwa account private. Amechoka. Eh? Na ninaendelea hivi alisimamia kwa podium akiniaddress hapa.
Amechoka kufichwa kama bangi.
Cause we vile kunaenda. Anyway, so guys, that is it. Haya, ya pili. I don't want to dwell on my sitaki kupea opportunity people to come to advise me what I think this, because it will circulate things. It will bring private things. Siwezi insult mama mtoto wangu mimi na sitawahi kuinsult. She's the best woman, hata kama ako na some perfect, hata, no one is perfect. Hakuna siku I will come here kuminsult ama kutoa uchi yake ama kufanyia nini. Because she was the best woman. Pia mtu ako na mistakes zake mbili tatu, na lakini shida ni hatukupata opportunity ya kusolve issue zetu.
Ah, ah, we niache. Day one nikome.
But for sure you are the best woman, smart woman, and you gonna go far.
Stop it.
That's what I can say. Yeah, she's the best according to women here date, she's the best. Kiamua kuenda pia it's okay. I have no problem. Naoga tu narudi soko, si ndio? Ukiamua we can solve the issue, we can pay open nini for dialogue. Pia it's okay, but I don't want third party. So pia it's okay. So that's what I can say for now. Ya pili, I want to talk issue of Zach Apela. And I want to talk without fear or favor. Salia kwa hapa, kama uko hapa unaweza panda tu guys, mimi sina shida, sina shida. Najua uko Nairobi. Panda tu guys, abuyu huyu. Kama uko hapa kuja tufanye guest. Sasa
Itabidi wamepiga mpaka wawili.
kama pande my beautiful. Semeji guys, muona semeji aje? Comment fupi fupi kwa comment section. Muona macho yake ni kom. Mumeona semeji wapi aje?
Kamepanda guest. Shit, kamepanda guest. Ni aka ka Sherilyn. Hiyo ndio akaunti yake.
Ah, na amepanda. Mambo.
Akaunti yake.
Hai. Ni yeye kweli? Ni yeye. Hai. Siongee. Hello.
Hi.
How are you?
Hello.
Hi.
Hi, how are you?
I'm good. The house is too big. Ulifuka ikuwe mikubwa. It was very small the time I left. Now it's too big. You decide to left. It's okay. Uko poa lakini.
Yeah, I'm good.
And the dog is okay.
Yeah, she's fine.
Analia.
No.
Asante hujanikujia podium. Asante nimekuja nimepata podium. Yeah.
Okay.
Is there anything you can say for me?
Usikie vile kanacheka.
Hello. Hello. Anyway guys, mfollow ndio huyo. Mfollow. Ameamua amejitokeza, ametoka kujificha. Ametokeza. Na ni hebu nikuulize sasa, chum tu peke yake swali. Unaweka ikuwe serious kama swali. Nilikuwa chum tu, it was not that kind of serious. So ulize sini swali. Chum peke yake, it was just a chum.
Kumbe ile siku akisema ni I cheated ni hii siku ya chumu. Mi nilikuwa nafikiri alicheat, alienda akadinyana. Kumbe kucheat kwake ni hii chumu ndio mali safi.
Eh?
He cheated kitambo.
It was just a chum, guys. Eh?
Hapana, ni hiyo siku.
Guys, sitaki kupandisha watu kwa guys because I don't want these things to inataka extrapolate.
Oh, ni ya kitambo. Okay.
Hebu wewe ulikuwa unasaidia kusema kizungu. Extrapolate ama extrapolate?
Wanaume nao kierere. Huyu mwanaume anajiita Life is Beautiful. Eh? Huyu mwanaume anajiita Life is Beautiful ndio huyo na I love you kwa bibi ya mtu. Yaani wanaume wengine viberebere. Eti I love you kwa bibi ya mtu, angeona manigan. Tabia mbaya.
Saidiana na kizungu. Nani atanisaidia kusema nini kizungu kubwa kubwa? Inasema exaculate au exaculate. Yeah, niende alikuwa ananisaidia na kizungu kubwa kubwa, so I have no problem.
Escalate.
Anyway, guys, Paul I want to go to another topic. Me, I don't want to dwell on my family issues sana sana, by the way.
Huyu ni Dongo.
I don't deal with that.
Hebu niweke volume ndio tusikie tukipigiwa.
Hata ongea, wewe si ongea huyo. Najua hata ongea. Tracy, hebu pea Mama Novi the Kitling. Guys, mpe gift jameni ya maziwa.
Ui.
Hata kama ametoroka hivyo. Ndio huyo amejitokeza. Ametoa. Uje TikTok wanakutoa mpaka kwa hata ujifiche aje. Hana maneno mingi.
Amesema bibi apewe the kitling.
Hey, TikTok.
Nakwambia watu wanamfollow.
Sasa umeamua aje? Eh? Cheryl.
Seri seri.
Cheryl. Unmute.
Hataki kuanimute.
Hata watu wengi wameenda kumtongoza inbox mpaka
Ukutie ama
Eh?
utashangaa. Utapata watu walimwendea inbox wakamtongoza.
Don't talk about that on TikTok.
Unaniulia mtoto ama?
No, it's someone else's child.
Oh. Haya, mute. Haya, so you can drop. I want to talk about some issue.
Mm.
Mboka. Si tunakaa kuweka mboka. Mimi nataka kufanya mboka. Mimi nataka kufanya mboka.
Sherlyn.
Mimi nataka kufanya kuchukua nini wa mtu wangu nichukue na mboka. What the fuck? Mimi walisafi. Eh?
Oi.
Mimi nataka kufanya mboka.
Hawawezi achana, yes.
Anyway, I want to talk on this was Zakapela. Nimekuja nikapata ametoka kwa nyumba. I think ako kwa brother yake hapo tu Nairobi. I want to talk about the issue of Zakapela. Today, ngoja niangalie ilikuwa
Wacha sasa niwaambie, si mnajua kuna mtu kuwa na wale marafiki, na mimi most of the time I'm always that friend. Toka, usipewe stress, kuja ni kuhost, kuja babe, kuja bestie, kuja. Sasa niko sure kuna mtu alikuwa amepea huyo demu wasia, eh? Toka, una disrespectiwa hivyo mbele ya watu 7K TikTok, kuja ni kuhost. Najua huyo mwenye alimuhost sahii sijui alilala wapi jana. Jua watu wataongea hata by the time anapanda kwa hiyo live ni kumark territory, anarudi kwa mali safi kesho ama kesho kutwa. Hata kesho jioni utamwona kwa mali safi. Wale marafiki wakuja, kuja tukae, kuja ni kuhost, toka kwa hiyo ndoa. Nakwambia sijui wataficha sura wapi. Usikii kwao ni mapesa. Oh, kwa kina Sheryl ni wadosi. Ui. Wacha nikwambie, mimi mwingine nilikuwa nimejitolea hata mpaka azalie mtoto hapa kwangu, yaani anatandikwa, Anapigwa mpaka nikamwambia unapigwa juu ya mimba, kuja uzae hapa, kuja tukae hapa uzae, utukae, mtoto ni nini, tutalea tu, nitakusaidia kulea. Eh? Nilienda kanisa siku moja kurudi nikapata alibeba kila kitu na hata hajai niongelesha niongeleshangi.
Tena mzee alimkujia parking, so ashajua ni mimi nilikuwa nimemfichia bibi. Tulikutananga supermarket karibu hata mzee ananifanyia hivi. Karibu anisize nakwambia, nikajifanya hata simuoni. Nikamlenga. He, na mimi kutoka hiyo siku sijairudi ile Naivas ya Marurui, sijawahi enda. Juu niliona huko kierere nakwambia PND. Nimetoa msichana wa wenyewe kwa estate, nimemwambia unaenda huko. Unateswa. Lakini sasa yeye, you know the problem is, yeye anateswa mpaka na mother in law. It's good uteswe na bwanako, lakini imagine mpaka mother in law anaingilia. Sasa si mimi nikakushikwa na huruma. Ni karibu na kwako. Sijawahi rudi Naivas tena. Yani nilishikwa na aibu, nilitamani dunia inimeze. Ushaipatikana red-handed. Na vile nilikuwa malaika. Aki sasa mimi mimba ndio inafanya kudharau hivi, eh? Mimba ndio inakufanya kufanyia hivi. Achana na yeye. Kuja tukae. Kwani mimba imebakisha siku ngapi? Imagine utazaa. Sio ni mimi. Ni mimi sasa niko Msamaria mwema. In 3 months utajipata umerudi nini kazi yako tu kawaida. Mtoto akishatoka hana stress. We, kiliniramba yani sijawahi amini.
Ngoja niangalie ilikuwa saa ngapi. I want you guys.
Ni dawa peke yake.
Haujadresiwa bado? Hawaja
Bado
Oh,
bado hata bado.
okay. Na watakushughulikia hiyo internal bleeding.
07 Ya wameniambia pia ma hello, nasema ana recommend nifanyie scanning, anasema nimeumia ndani ya
Sawa. Lakini si watakufanyia hapo hapo.
Wamesema wafanye kwanza dressing hiyo
Okay.
na kupigia.
Sawa.
Sawa.
Wapee namba yangu wa prompt. Hata tu apone guys. Hiyo ni kitu kidogo sana. Tunajua uzuri ya hospitali poa. Na hakuna kitu, hakuna cash nampea, kila kitu nalipa hospitali. Wanani prompt nalipa. Na nyi wote mliona akinini akiumia. Ah, mi ombeni au mazobu wametuma na Muli na PND. Muli na PND ndio wanalipa kila kitu, so hata msikuwe na worry wenye wameng'ang'ana hapa na kiki kiki kiki. Wacha tu apone. Heri akiwa kwa streets akiwa healthy. Hiyo imeenda haya. It's okay, Mwenyezi Mungu atamponya. Hakuna mtu anapenda kukua mgonjwa. Yenye itabaki sasa ile unga yenu ndio niwape, si ndio? Ndio niondokane na hiyo pesa juu inaendelea kuniharibia pesa yangu. Hebu tuone sasa. Hey, my God. Muli usilale. Muli alilala. Unajua sasa anakuanga ashalala.
Si bado ako kazini ama? Lakini ni late kwao.
Yes, I don't know kama alipigana but alisema kuna mtu alimgonga chupa ya kichwa, so alikuja live ana bleed. Hiyo damu inatoka kwa masikio ikimwagika. Si muende, endeni kwa Doli muone hiyo video, hata nyinyi kama amngehurumia mtu.
Tusipochunga tutaanza kuolewa na more than one month. Downgrade. Solo alikuwa na bibi.
Umwambie Solo, this is not about Dana Rose. It's about Zach Apella. It's about someone who used to give us here. It's about someone who used to support us. Mbona huyo bibi mjane ajifiche na still tutakuja kwa matanga kumuona? Hata kama kujificha, akuja hata kwa background, tuweke this thing ikuwe easy. Talk to Solo. Yeye ndiye guys, mimi naongea nimechana kwa kila matanga yote Guda akipata kwa hii shida na nimekuwa committee. Hakuna vile hatutachanga anything here kama hatujakuwa pamoja. Two wrongs will never make right. Two wrongs with Dana Rose. Wewe ni mjaluo mwenzangu. It's not the right time. Kama huko na hizi na kolo kolo kolo, that is it pay me for sure. Mtu alikuwa na support hapa, alikuwa na support kabila yoyote. Ya kwanza kitu liharibu mchango. Mimi siogopi kusema, mbona mnatumia paybill ya club kwa kuchangia Zack? Si ati nyinyi wakora. People ask a lot of questions.
Malisafi, have you validated that hiyo paybill ni ya club? Ama unaongea kwa rumors za watu?
Hiyo paybill si ya club.
Nani amekwambia ni ya club?
Downgrade. Mimi nimechanga kwa hii app na nimekuwa kipaumbele kwa committee kwa kila matanga inafanyika hapa.
Niambie.
Hata Downgrade, wewe ukikufa, ukinitangulia, nitakuwa kwa committee yako. Hiyo nimekupromise mapema.
Nimecapture kidogo, sio yote.
Nitakuwa chairman Downgrade, Mungu akikuchukua, ukinitangulia nitakuwa chairman ya kucollect pesa zako tukupee befitting burial. Downgrade. TikTok, this is the mchango imekuwa na mambo mingi sana. Ile ya Otuoma watu walikuwa wanachanga, hata kama ilikuwa na mambo mingi. Downgrade, I request you, ndio tusiweke brother yetu for long.
Umeona
Please talk to Solo. Let us have discussion. We do these things once and for all. Wakati tulichangia Chira au Baba Mona, hakuna timu iliandikiwa ikaforwardia watu kwa WhatsApp.
Okay.
Timu walikuwa nakaa chini kwa platform wanaongea, kesho timu ya mtu fulani,
kabisa. Unajua the problem is, sijui kwa nini Solo ana sideline watu, Solo anadharau watu, he wants to talk to a certain group of people, yet Zack was talking to everyone. Eh? Solo anataka yani akalishe watu fulani fulani, si kila mtu.
kesho timu ya mtu fulani. Hatukuwa tunapewa timetable kwa WhatsApp. It doesn't work that way.
Okay, Malisafi, one thing I hear you.
I want to tell you our brothers and sisters wa Kikuyu, wa Meru, wa Kamba, wa Kalenjin, Zack used to support each and every tribe from the comment section to the big celebrity. Let us give Zack Apella befitting burial without hizi mambo inaendelea. It's not good. This is the direction. Solo tunataka kuja kwa platform yangu yako tuchange
Thank you, Mikebe.
kesho. Because Dada Rose, I want to see you there. Prince Witi na request nikupate there. Anabenda nikupate there. Kila mtu akuwe pale, Emachira akuwe pale.
Umenotice vile ana ameni analenga hii mchango, hataki hizi story.
Pesa itatoka. Lakini hii mtu anaenda kama team guys, itaharibika. Itaharibika guys. Nimechanga kwa hii app na nimekuwa kumitia matanga kwa hii app.
So paybill tunataka kwa paybill tatu.
Malisafi, Malisafi, dakika moja. I hear you and I really respect comment section for their concern. And I want to boldly say this, Malisafi. Number one, I've confirmed myself that hiyo pay bill ambayo tunatumia si ya club.
I hope atatoa.
Tulichanga kwa hiyo pay bill. Personally, mimi nilituma pesa yangu kama Don Gray na niliconfirm si pay bill ya club. Hiyo ni number one penye mna claim. Number two, hakuna kabila yote ambayo amekataa kuchanga because when I approach Malisafi, have made a call across to all our streamers. Jioni hii ya leo nimeongea na Anabenta one on one, nimeongea na Mashir, nimeongea na Githaiga wa Chai. Githaiga jana alikuwa kwa live, alicontribute kidogo na alisema ana contribute tena. These guys wamekubali kusupport. Everybody that we've talked to wamekubali kusupport. Now the thing is, which I understand Malisafi and the concern of comment section and everyone else who is concerned, is where are we supposed to peleka mchango yetu? That is, I think, the big deal, si ndio? Mchango tupeleke wapi?
Hello. Hello.
Nimeza sahi.
Umekula?
Sijakula ba. Nikameza.
Nasikia uchungu. Sawa.
Nakuja.
Nikate?
Wanifanyia injection.
Acha adungwe. Nakwambia anapiga kupiga.
I think that's a big deal. So I want to request
David, Gray. David ni mbili. Sisi, mimi kama mimi, nataka pesa za Kapela itoke. Si ati gift ikifika time yake pesa yake itoke.
That you will come to Peter ni mkora legit. Huyu nimwambie nini? Tafadhali moderator yako hapa ni blokie huyu motherfucker na atoke hapa kabisa kabisa. Nisiwahi hata muona kwa live yangu.
That's number one. Number two, when people raise a complaint, Solo, you have to understand.
Ukora yake na mimi zinahusiana wapi?
You have to give people ear. You have to.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.